Ni kukaribisha sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 5 simulizi yetu hii ya Ndoa ya Mashaka, na nikukumbushe ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii. Katika sehemu ya 4 tuliona pale mwishoni kabisa Peter alikuwa amesharejea pale nyumbani kwake na Amanda tukamuona akiwa analalamika kwamba tumbo lake lilikuwa likimuuma na alihisi kabisa kwamba ujauzito wake kama ulikuwa umeharibika hivi kwa sababu damu zilikuwa zikichuruzika. Sasa nini ambacho kiliendelea mpenzi msikilizaji? Kwa nini Amanda yupo kwenye hali hiyo? Basi tuungane hapa katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii ya kutisha. Ni simulizi ambayo ina matukio ya ajabu sana mpenzi msikilizaji, na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii inaitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza umeingia hapa kwenye chaneli yetu ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe, bonyeza neno subscribe ili uwe unapata simulizi zetu kwa wakati, yani pindi tu tutakapokuwa tunatuma simulizi basi zitakuwa zikukufikia. Na kama wewe ni umeingia leo mpenzi msikilizaji, ningependa kujua unasikiliza simulizi hii kutokea wapi. Leo ningependa kujua kama unasikiliza simulizi hii kutokea wapi. Kama ni Tanzania basi andika unasikiliza Tanzania kutokea sehemu gani katika hiyo sehemu ya kucomment hapo. Andika Tanzania sehemu gani, na kama wewe unatokea nchi nyingine basi andika ni nchi gani ambayo unasikiliza simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka katika sehemu ya 5. Achia komenti yako, napenda kujua wasikilizaji wangu mnasikiliza simulizi kutokea wapi. Kabla hatujaendelea hapa na sehemu ya 5, basi nikukaribishe mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana tujue nini ambacho kilitokea kwa Amanda, Diana pamoja na mshikaji wetu Peter. Nini kiliendelea? Basi karibu sana. Basi Amanda akaanza kushika tumbo lake na kuanza kulalamika. Mtoto wangu, jamani, mtoto wangu, mtoto wangu. Amanda alikuwa akilalamika kwa nguvu, na Peter kaingia ndani, ila Amanda hakuweza kabisa hata kukaa, maana damu zilikuwa zikichuruzika nyingi sana kiasi kwamba ni zilikuwa zikimkosesha raha. Basi Peter alimtaka mke wake waweze kuelekea kuoga, kwa kuwa muda huo tumbo lilikuwa limetulia, ila damu zilikuwa zikichuruzika kwa kasi sana. Basi Amanda anaenda kuoga huku akiwa na wasiwasi mwingi sana, kwa sababu mwanae kama tumboni alihisi kabisa kwamba alikuwa ameshapoteza maisha. Baada ya kuoga, Peter alimwambia mkewe kwamba wapumzike kitandani, yani aweze kulala. Jamani, mme wangu, twende hospitali tujue nini tatizo. Mwanangu jamani, mwanangu, alalamika Amanda baada ya kuambiwa kwamba apumzike. Sikia Amanda, si vizuri kwenda hospitali na giza limeingia kama hivi. Unajua hospitali zenu zilivyo, alafu tukio limetokea ghafla tu, Na ghafla uende hospitali. Hapana mke wangu, hata mimi nina uchungu sana, ila nakuomba upumzike kwanza, alizungumza Peter, na alionyesha kabisa kwamba hana wasiwasi wowote ule. Ila damu zinanitoka Peter, damu zinanitoka. Ya, damu zinakutoka ndio. Wewe ni mwanamke, hujui jinsi gani ya kujistiri na damu hizo. Najua. Basi jistiri. Hospitali tukatafute nini muda huu kama sio kupoteza muda tu na kujizidishia mawazo, alizungumza Peter. Sawa basi, ngoja nimpigie simu mama nimwambie. Amanda, hebu acha ujinga wako. Sasa hivi umeolewa, sio kila kitu useme kwa mama yako. Naomba unisikilize, mimi ndio mume wako. Nimekwambia upumzike, kwani unataka kusikiliza kauli yangu?
Zungumza pale Peter kwa hasira kidogo. Sawa mme wangu, nimekuelewa. Basi Amanda alienda kulala kama ambavyo mme wake alivyomwambia, ila alikuwa na mawazo sana. Alikuwa akiwaza kuhusu mtoto wake aliyekuwa tumboni. Hofu yake ilikuwa ni kwamba huenda mimba yake ilikuwa imetoka, ila asingejamulia kwenda peke yake hospitali wakati mume wake alikuwa amekataa. Alitulia pale kitandani na alikuwa akiwaza. Muda kidogo usingizi ulimpitia. Alishangaa tu akijiwa na ndoto. Yupo mbali sana. Yaani kama yuko mahali fulani hivi, alafu kuna watu kama madaktari wakimfanyia operesheni. Yaani kama vile walikuwa wakimtoa mimba hivi. Amanda alianza kuweweseka na mwisho akashtuka na kumkuta mume wake alikuwa amekaa na kumwangalia. Kisha akamuuliza, una nini wewe Amanda? Mbona umeshtuka hivyo? Peter, nimeota vibaya. Umeota nini? Amanda alianza kumsimulia pale mume wake jinsi alivyoota. Basi alimuona mume wake kama akisikitika hivi. Kisha baadaye mume wake alimuomba kwamba waendelee tu kulala. Basi walilala tena na walilala usingizi mzuri. Sasa kulipokucha, Amanda hakuwa na maumivu ya tumbo hata kidogo, na zile damu zilizokuwa zikimtoka ziliacha kitu ambacho alikishangaa sana. Alienda chooni kujiangalia na kukuta kwamba zile damu zilikuwa zimekata. Kwa hiyo alikuwa akijiuliza, hivi kuna uzima kweli wa kiumbe chake ambacho kipo tumboni? Akarudi pale chumbani kwake na kumweleza mume wake. Kisha Peter akamwambia mke wake, mimi nilijua kwamba hiyo hali itaisha tu, wala hakuna tatizo lolote. Sasa vipi kuhusu mtoto mume wangu? Vipi kuhusu mtoto? Ni nini? Mimi sikuelewi mbona. Yaani namaanisha mimba yangu itakuwa salama kweli au vipi? Mimi nadhani ipo salama. Mme wangu, naona ni vyema twende hospitali kupata uhakika zaidi. Amanda alimwambia pale mme wake. Umeanza tena na masuala yako ya hospitali eh? Umeanza tena Amanda? Hapana mme wangu, ila nahitaji kujiridhisha. Basi uko hospitali utaenda mwenyewe na usitegemee kabisa kwamba mimi nitaenda huko. Peter alisema kwa hasira bado. Na Amanda wala kujali kitu, alichojali yeye kwa muda huo ni kwenda kuangalia hali ya mimba yake ilivyo. Kwa hiyo basi alijiandaa pale kisha akaondoka na kwenda hospitali. Alifika hospitalini na kumweleza daktari, kisha akafanywa vipimo ambapo daktari alimwambia kwamba inaonyesha kwamba mimba yake ilikuwa imetoka. Mimba yangu imetoka. Inawezekana vipi hivyo daktari? Inawezekana vipi? Alisema Amanda kwa kupaniki kidogo. Usipaniki dada yangu, mara nyingi hutokea kwa mimba changa, labda ulifanya kazi ngumu ama ulipatwa na mshtuko uliopelekea mimba yako kutoka. Nitakuandikia vidonge vya kukusafisha kama kuna uchafu ambao umebaki. Basi baada ya kuzungumza vile, yule daktari akamwandikia vidonge Amanda na kumkabidhi, ambapo Amanda alitoka pale hospitalini, ila kiukweli hakuwa sawa kabisa. Kwa muda ule akurudi nyumbani kwake, baada alienda moja kwa moja kumweleza swala hilo mama yake. Mama yake alifurahi sana kumuona binti yake, maana tangu ndoa hawakuweza kabisa kuonana. Basi alimkaribisha pale na kuanza kuongea naye, ambapo Amanda bila kupoteza muda alianza kumweleza mama yake juu ya mimba yake ile. Kwa kweli hata mama yake alijikuta akishangaa sana. Kwa hiyo ulikuwa salama tu, ila kurudi mume wako ghafla tumbo likaanza kukuuma, ndio hadi kutoka kwa mimba yako. Mbona ni mambo ya ajabu hivyo? Ndio hivyo mama, yaani hapa hata sielewi. Aisee, pole sana mwanangu, ila usijali, utapata mimba nyingine, labda kama anavyosema daktari kwamba huenda ulipatwa na mshtuko. Usijali sana mwanangu, ili swala nitalifuatilia kama mama yako. Alizungumza pale mama yake na Amanda. Asante mama. Basi waliongea pale na mama yake, kisha Amanda aliaga pale na kuondoka nyumbani kwake Muda ule ule, kwa sababu hakumwambia Peter kwamba alikuwa amepitia nyumbani kwao. Basi Diana ndio akatoka kumsindikiza, maana alimsikia dada yake pale akiaga. Kipindi chote hicho Diana alikuwa ndani na hakutaka kwenda pale wakati dada yake alipokuwa akizungumza na mama yake, kwa sababu alihisi kabisa watamshambulia kuhusu Baraka. Ila njiani bado dada yake alianza kumweleza kuhusu Baraka. Mdogo wangu, kuwa na akili. Huyo Baraka asije kakudanganya tena, kakufanya wewe kama tambara la kufutia miguu kwake. Yaani umekuwa kama tambara la kufutia miguu yake. Sawa dada, mimi nimekuelewa. Usijali kuhusu hilo. Basi alimsindikiza hadi stendi na kumwacha akipanda gari. Kisha yeye akarudi pale nyumbani kwao. Sasa wakati Diana anarudi alikutana na Baraka njiani, ila hakutaka kabisa kumsemesha mpaka pale Baraka alipomuanza mwenyewe. Yaani kitendo cha Baraka kumuita Diana kilimfurahisha sana Diana, kwa sababu alihisi kabisa kwamba Baraka alikuwa akimpenda, ndio maana alikuwa amemuita. Basi akamsogelea pale Baraka na akaanza kuzungumza naye. Mpenzi wangu Diana. Yaani hilo neno kiukweli lilimfanya Diana ajisikie raha sana, yani kuitwa mpenzi. Mpenzi wako? Mpenzi wako ni yule aliyepokea simu. Acha hasira Diana. Yule ni dada yangu. Baraka, wewe ni muongo. Ni mwaka wa 6 huu unanidanganya tu. Safari hii siwi tena karibu na wewe hadi utakapokuja nyumbani kwetu kujitambulisha rasmi. Alizungumza pale Diana. Jamani Diana, lini nimesema kwamba sikuoi? Lini nimegoma kuwa mme wako? Nahitaji kuwa karibu na wewe. Nipe taratibu za kuja nyumbani kwenu nije kujitambulisha. Kwa kweli Diana hakuamini kabisa kwamba Baraka akakubali rahisi namna ile. Yeye alifurahi sana. Baada ya hapo Baraka akamwambia tena Diana, sasa Diana, nimekumisi sana mpenzi wangu na kuhitaji kwa leo tu. Hapana Baraka, yani mpaka uje nyumbani kujitambulisha. Oh Diana, unanikatili mpenzi wangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Baraka, mimi sikukatili, ila nahitaji ujulikane nyumbani kwetu. Diana, Unipendi? Unipendi eh? Baraka, mimi nakupenda, ila uje kujitambulisha kwanza nyumbani. Lakini wakati wanazungumza pale, kumbe mama yake na Diana alikuwa anakuja barabara hiyo hiyo. Kwa hiyo Diana aliamua kumjibu vile Baraka, ili hata mama yake akisogea pale amuone kwamba mwanae alikuwa na msimamo. Na kweli maneno yale mwisho yaliweza kumfikia mama yake na Diana alipokuwa amesogea pale karibu. Baraka alimsalimia mama yake na Diana kisha akaondoka zake, kwani alikuwa akimfahamu kabisa mama huyo kwamba alikuwa akiongea mara kwa mara. Diana akamuuliza mama yake, kumbe mama ulikuwa unakuja barabarani? Ah, sikupanga kuja, ila si dada yako amesahau simu yake hii, ndio nikawa namletea kama nitamuwahi. Ameshapanda gari muda sana, nahisi pengine anakaribia kwake. Oh, sasa sijui itakuwaje. Mama, turudi nayo tu nyumbani, nina uhakika akifika kwake atapiga simu kuiulizia. Alizungumza pale Diana na kisha wakarudi pale nyumbani na mama yake, huku mama yake akimuuliza kuhusu yule Baraka aliyekutana naye pale. Hapana mama, sasa hivi sina ujinga tena. Nimemwambia Baraka aje nyumbani kujitambulisha. Ya, safi sana mwanangu. Naona umeanza kujitambua sasa. Hivi atakuja Baraka kweli yule? Ninavyomjua mimi. Mama, atakuja tu, maana Baraka ananipenda sana. Na asipokuja je? Mama, usiseme hivyo, maana nitaumia sana. Nahitaji Baraka ndio awe mme wangu. Mwanangu Diana, Wako sijapata kabisa kuuona. Mimi mwenyewe sikuwa na upendo wa namna hiyo kwa baba yenu. Yaani ilikuwa anayekuja kulipa mahari ndio mchumba wako, naye hataki kukawia kukuchukua, kwani anaweza kushangaa mwingine amekuja na kulipa mahari na ya kwake karudishwa. Siku hizi mambo ya kupendana hadi mnakuwa vichaa kama wewe. Ka miaka yetu sisi kuwepo mambo hayo. Jamani mama, hakuna cha jamani. Ela ngapi Baraka kala? Eh? Mambo mangapi yameharibika kwa sababu yake? Huyu Baraka nitampokea tu, ila hata sio mume sahihi kwako. Aliongea pale mama yake na Diana, ambaye ni mama yake na Amanda pia. Mama, kwani Baraka na Paulo wana tofauti gani? Eh? Mbona ulikuwa unasema kuwa upo tayari kumpokea Paulo, maana unahisi anamfaa Amanda, ila alipofika Peter umesahau kila kitu, eh? Kama kuna mtu anaitwa Paulo. Alizungumza pale Diana na alikuwa akimwangalia mama yake. Uweze kumfananisha Paulo na Baraka. Kwanza Paulo ana heshima, ni sababu tu kuwa na pesa, ila alikuwa na heshima na alijua kujali. Hebu kumbuka wakati nimelazwa, Ni nani kati ya rafiki zenu aliyekuwa anakuja mara kwa mara kuniona kama sio Paulo? Huyo Baraka hata ukucha wake hospitalini sijawahi kumuona, eh? Ila kutwa kucha kuvizia chakula changu nyumbani. Na wewe mjinga unapika na kumpelekea. Yaani wewe sijui lini akili zako zitakuwa sawa. Sijui nani kakwambia mke mwema ndio anatakiwa kuwa mjinga kama wewe katika mahusiano. Huwa nachukia sana, ujui tu. Yaani Diana, mwaka wangapi Baraka anakuletea nguo zake ufue nyumbani? Eh? Mjinga wewe, unafua, unapiga pasi, alafu swala la ndoa hadi umuombe. Angekuwa na nia si angekuja mwenyewe ama angesema mwenyewe? Alisema vile mama yake. Jamani mama, usongee sana, ngoja aje kujitambulisha. Nakiri nilikosea sana mwanzoni, ila kuanzia sasa nimekuwa Diana mpya kabisa mama. Sitakuwa kama yule wa mwanzoni. Basi mama yake aliendelea pale kumuasa Diana na walikuwa kirejea pale nyumbani kwao. Kwa upande wa Amanda kwenye gari alikuwa amekaa siti moja na mama yake na Paulo. Ila mwanzoni yeye hakugundua mpaka mama yake na Paulo alipomshtua, na Amanda alimwangalia kisha akamsalimia. Mwanangu, kweli ndio kaamua kabisa kuolewa? Mama yake na Paulo alimuuliza pale Amanda. Ndiyo mama, naomba unisamehe tu, ila na mimi nahitaji kuwa kwenye maisha ya ndoa. Sawa, nimekuelewa mwanangu, ingawa swala hilo limekuwa gumu sana kwa upande wa Paulo. Kwa nini mama? Paulo anaumwa, yani hali yake sio nzuri. Hivi yupo nyumbani tu. Jana nilitoka naye hospitali na leo kagoma kabisa kwenda kuchukua dawa. Ndio nimetoka kumchukulia, maana kuna dawa walisema tukachukue leo. Oh, mpe pole basi. Ni nini zaidi ambacho kinachomsumbua? Mwanangu, unafikiri kuna cha zaidi basi? Ni mapenzi yake juu yako. Yaani Paulo anakupenda sana. Sijapata kuona. Yaani sija kuona kabisa upendo wa aina yake kwako. Yaani mpaka mimi nashangaa. Mama, mpe pole, ila huo unamuelewesha. Mimi ni mke wa mtu kwa sasa. Nitajitahidi, ila anielewi. Anakupenda sana Amanda. Yaani anakupenda sana. Hata mimi nakupenda sana. Nilitamani sana uwe mkwe wangu jamani. Ila ndio hivyo. Sema nakutakia kila laheri katika ndoa yako. Basi mama yake na Paulo alimwaga pale Amanda na kushuka. Kisha Amanda alifika mpaka mwisho wa gari na kupanda gari jingine la kumfikisha nyumbani kwake. Akiwa katika hilo gari ya pili alijikuta akipitwa na usingizi, na alikuja kushtuliwa na mtu mmoja hivi ambaye alionekana alikuwa amekaa pembeni yake. Dada, utapitilizwa kituo. Amanda alijikuta akishtuka, na kweli kondakta ndio alikuwa akitaka kupitiliza kituo hicho. Bila ya Amanda kushuka, alitoka pale haraka haraka kwenye siti na kwenda moja kwa moja mpaka mlangoni na kumtaka kondakta amshushe. Basi kondakta alisimamisha gari pale na Amanda akashuka.
ila kumwangalia yule mwanamke aliyekuwa amemshtua. Yeye alishuka tu na kuanza kuelekea nyumbani kwake. Akiwa njiani alikuwa akiwaza, yule dada alisema atapitizwa kituo. Alikuwa akijiuliza kwamba ni nani na amejuaje kwamba na yeye anataka kushuka kituo kile. Akajikuta akishtuka na kujiuliza, mbona sauti yake inafanana sana na yule mwanamke wa ndoa ya mashaka, na amejuaje na karibia kupitilizwa kituo? Amanda alijikuta akijiuliza pasipo kupata jibu, ila aliendelea tu kurudi pale nyumbani kwake. Alifika nyumbani kwake na kumkuta mume wake amejawa na hasira. Kisha akamuuliza kwa ukali, ulipita wapi Amanda? Amanda hakutaka kabisa kuficha chochote, alimwambia mume wake ukweli alipokuwa ametoka pale hospitalini na majibu aliyopata kutokea kwa daktari. Amanda, kwa nini unanifanyia hivi mume wako? Kwani hujapitia unyagoni wewe jamani? Kivipi mume wangu unasema hivyo? Siri za ndani hazifai kabisa kutolewa nje, alizungumza Peter. Sasa mimba kutoka ni siri gani tena mume wangu? Hiyo sio siri. Ah, wewe unaona ni kitu cha kawaida eh? Yaani mimba imetoka baada ya kuja kuniambia mimi unakimbilia nyumbani kwenu. Hiyo ni haki kweli? Ni haki hiyo? Nisamee mume wangu, ila mama ni mwanamke mwenzangu, kwa hiyo nilienda tu kupumua kwake. Ndio maana nikamueleza, alizungumza Amanda. Ila kama alikuwa amekumbuka kitu hivi, maana alivyokuwa amepekua mkoba wake kuona simu yake, alikuwa akitaka kumtaarifu mama yake kwamba alikuwa ameshafika. Oh, Mungu wangu, nahisi nimesahau simu yangu kwa mama. Peter, naomba mpigie simu mama tafadhali. Hey, Amanda, huu sio muda eh? Hebu twende chumbani kwanza, maana nina uchu sana na wewe, alisema Peter, na kitu ambacho kilimshangaza sana Amanda. Mme wangu, mimba imetoka jana tu, hata bado sijapona vizuri. Unataka we, hebu acha ujinga wako huko. Alafu jiheshimu, wewe ni mke wa mtu sasa. Mwili wako ni juu ya mme wako, au lijui hilo? Nahitaji haki yangu sasa hivi. Alizungumza hivyo Peter, na Amanda wala hakuwa na jinsi zaidi ya kwenda chumbani na mme wake na kukubaliana naye kwa kila kitu alichokuwa kikitaka. Basi walishinda humo chumbani hadi giza lilipoingia. Muda huu ndio Peter aliinuka na kumruhusu Amanda pia kuinuka na kwenda nje kupunga upepo. Walipokuwa wamekaa nje, Amanda alimuuliza mume wake, sasa muda wote tumekuwa tukishughulika, yani hapa nimechoka viungo vyote, hata sijui nitapika nini na tutakula nini. Ah, hilo sio tatizo Amanda, kwani mwanzoni tulikuwa tunakula nini? Ulikuwa unaenda kununua chakula. Basi akijaribika kitu, subiri hapa. Peter akachukua simu yake na kupiga mahali na kuonekana akiongea na mtu wa chakula. Na baada ya muda kidogo kweli waliletewa pale chakula na kula pamoja. Ila wakati wanaendelea pale kupata chakula, Amanda alimuuliza mume wake, maana yule kijana ambaye alikuwa akileta chakula Peter hakutaka kabisa wasalimiane. Mbona umenikataza nisimsalimie yule kijana? Amanda, nadhani hujajitambua bado eh? Kiukweli mimi nina wivu sana, yaani nina wivu mno. Kwa hiyo mtu kujiweka weka karibu yako, naweza hisi kwamba kuna vitu vingine. Wakati maisha yangu siogopi chochote, ila naogopa kuibiwa mke wangu tu. Yaani mke wangu tu. Nataka abaki kama alivyo, alizungumza Peter. Na Amanda kwa kiasi fulani alihisi kwamba ule ni upendo kutokea kwa mume wake. Yaani kwamba alikuwa na upendo wa hali ya juu kiasi kwamba alikuwa akiogopa sana kuibiwa. Basi alimwangalia mume wake na kuendelea kupata pale chakula. Walipomaliza kula walikaa sasa na kuanza kuzungumza kidogo kabla ya kwenda kulala. Muda huo Peter alikuwa akisisitiza kwamba kutomhitaji Diana kabisa pale nyumbani kwake. Amanda, huyo mdogo wako sijui Diana huyo, simtaki kabisa hapa nyumbani kwangu tafadhali. Yaani sitaki kabisa aishi hapa.
Sasa ile mimba ilihitaji niweze kupata msaidizi mme wangu. Kwani unataka kusaidiwa nini? Unataka kusaidiwa kula? Nitakuwa namwagiza huyu kijana akuletee chakula. Yaani kitu unachotaka chochote niambie. Ila Diana simtaki hapa nyumbani kwangu, umenisikia? Jamani. Basi itabidi tutafute mfanyakazi. Ukitaka msichana wa kazi niambie, mimi tu ndio nitamleta. Yaani mimi ndio nitakutafutia msichana wa kazi, ila masuala ya kutafuta watu wasioeleweka sipataki hayo masuala hapa nyumbani kwangu. Kwenye nyumba yangu hii sitaki. Alizungumza vile Peter. Na Amanda aliguna kidogo, ila ilibidi tu aweze kukubaliana na masharti ya mume wake, maana hakuwa na namna ya kumpinga. Basi walikwenda chumbani, na kwa vile walikuwa tayari wameshaoga, basi Amanda alijua kwamba ni wakati wa kulala, maana alikuwa amechoka sana na alijihisi mgongo wake kumuuma. Ila alivyojilaza tu alishangaa mume wake akianza kumpapasa. Amanda akaamua kumuuliza pale mume wake, "Hatulali baba." "Tulale nini sasa? Nahitaji ili niweze kulala vizuri." "Jamani mume wangu, mimi nimechoka." "Unajua Amanda, huwa unanichekesha sana. Hivi unyagoni ulienda kweli wewe, eh? Natakiwa kupata haki yangu mimi. Mimi ni mume wako, usitaki kunipa vishawishi vya kwenda nje wakati wewe upo ndani." Alizungumza Peter. Ingawa Amanda alikuwa amejihisi uchovu, ila aliamua tu kulala pale na mume wake, maana ile ilikuwa ni ndoa yake. Basi asubuhi nyingine tena Diana alikuwa na kazi ya kufua nguo pale nyumbani kwao. Kwa hiyo alizitoa pale nje ili azifue. Wakati anaandaa maji, simu yake ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Baraka. Ikabidi tu apokee simu ile. "Uko wapi mpenzi wangu?" "Nipo nyumbani." "Unafanya nini?" "Nataka kufua." "Oh, nilijua tu leo lazima utafua mke wangu, maana leo ni Jumamosi. Sasa kuna nguo zangu mbili tatu chafu, naomba nikuletee basi." "Sawa, zilete basi, hakuna shida." Alizungumza Diana na kweli alikuwa tayari kuzifua zile nguo za Baraka. Yaani kile kitendo cha Baraka kumuita mke wake alikuwa akijihisi fahari sana. Kwa hiyo alijikuta kwamba akimwambia Baraka tu apeleke nguo zake upesi upesi ili aweze kuzifua. Basi alikaa pale na kuanza kufua, na baada ya muda kidogo Baraka alifika na nguo zake na kumwachia hapo azifue. Alafu yeye akaondoka zake. Mama yake na Diana alitoka pale nje kwa ajili ya kumuaga binti yake, maana kuna sehemu alikuwa akielekea. Kwa hiyo swala la kumkuta Diana anafua nguo za Baraka lilimsikitisha sana mama yake. Yaani hapa ndipo unaponishinda tabia kabisa wewe mtoto. Ni wapi uliposoma kuwa mke mwema anapimwa kwa kufua, kupika, sijui kumpa hela mwanaume? Ni wapi umesoma hivyo wewe mjinga? Eh? Mtu sio mme wako, ila unampa huduma zote kama mke. Yaani kilichokosekana kwako ni kuishi pamoja na Baraka tu basi. Ila kwa unayoyafanya ni mme wako tayari. Ah! Diana unanikera, unanikera. Ila mama, Baraka amesema kwamba atakuja kujitambulisha. Amesema kwa hiyo ndio ameshakuja kujitambulisha. Eh? Kashatoa mahari hadi wewe kuchukua majukumu ya mke wake. Eh? Nisiongee sana ukaniona nina gubu bure. Ila huyu Baraka sina imani naye mimi. Sina imani naye kabisa. Simpendi huyo, simpendi. Alizungumza pale mama yake na Diana, kisha akamwaga pale binti yake na kuondoka zake. Ila yale maneno yaliingia tu kwenye sikio la kulia la Diana, kisha yakatokea kwenye sikio la kushoto. Hakuweza kabisa kuyaweka maanani maneno yale. Sasa wakati anamalizia pale kufua zile suruali za Baraka, akaingiza mkono mfukoni na kwa bahati mbaya alitoa kondomu ambayo ilikuwa imetumika na ilikuwa imewekwa katika tishu kama vile alipanga kuitupa mahali, alafu alikuwa ameisahau. Kwa kweli Diana alivyoona vile alijihisi hadi tumbo kumsokota na kuacha kufua kwa muda kwanza, kisha akaelekea chooni kujisaidia, maana alihisi kabisa kwamba alikuwa amesalitiwa. Baada alitoka na kuangalia tena, alijikuta akiongea peke yake. Yaani mimi nafua alafu Mke yupo anajifaidia tu. Baraka jamani, kwa nini mapenzi yananitesa hivi mimi Diana? Kwa nini lakini? Diana alikosa raha kabisa, ila aliendelea kufua ili amalize tu afanye mambo yake mengine. Kwa upande wa Amanda, yeye alikaa na mume wake, na muda huu alikuwa akimuomba mume wake apige simu nyumbani kwao ili kuulizia simu yake. Basi mume wangu, naomba simu yako basi nimpigie mama. Kwani Amanda vipi? Siku ile nilivyokupa simu ndo umefanya simu yangu ya kupiga unapotaka. Tena kuna jambo nimekumbuka. Peter alisema. Jambo gani? Nasikia una habari za mashoga. Sitaki kabisa kusikia habari za mashoga hapa nyumbani kwangu. Kwa nini jamani lakini? Hivi hujui kwamba mashoga ndio huvunja ndoa nyingi za watu? Sitaki kusikia habari za mashoga. Maisha ni mimi na wewe tu, umenisikia Amanda? Alizungumza vile Peter. Ila hapo Amanda hakutia kabisa neno, maana alihisi ni kuchanganyikiwa kwenye akili yake. Na ukizingatia ni kweli anapenda sana kuongea na marafiki zake. Kwanza kuna mambo tayari walikuwa wameshajadili, kwa hiyo hakutaka kabisa kuzungumza neno lolote lile. Ila alimuomba jambo lingine mme wake. Mme wangu, basi naomba mchana wa leo uniruhusu niende nyumbani kuchukua simu yangu. Hivi Amanda, hiyo simu yako ina nini? Hiyo simu yako ni bora kuliko mimi hapa mme wako. Mbona kila saa unazungumza kuhusu simu tu? Hapana, lakini mme wangu. Ila Okay. Usione kama nimekubana sana. Nimekuruhusu baadaye uende kuchukua simu yako, ila tafadhali naomba uwahi kurudi. Alizungumza vile Peter, na kiukweli Amanda alishukuru sana kwa upande fulani, maana kukaa na mume wake huyo kwa muda mwingi alihisi kama ni mtihani mkubwa sana kwake. Basi siku hiyo ndio aliingia jikoni ili kuandaa chakula ambacho atamwacha nacho mume wake wakati yeye amekwenda kuchukua simu yake. Ila wakati yupo jikoni, mume wake alimfuata kule jikoni na kumwambia, mke wangu, nahitaji haki yangu. Haki yangu nahitaji sasa hivi. Jamani, sasa naguna nini? Sikuwahi kuhisi kuwa ndoa inaweza kuwa kwenye hali hii. We, Amanda, acha masiara bwana. Mimba ilitoka, lazima tukazane tupate mimba nyingine. Mme wangu, si unaniona kwamba napika hapa? Hebu zima jiko ukanipe haki yangu, alafu utakuja kuendelea kupika baadaye. Alizungumza vile Peter, na Peter hakuwa na masiara yoyote. Yaani huyo mwanaume alikuwa ni kiboko. Muda wote yeye alikuwa akitaka mchezo, muda wote yeye alikuwa akifikiria kupeleka moto. Peter huyo alikuwa sio masiara, alikuwa na mapafu ya mbwa. Yaani muda wote yeye anawaza tu kungonyewana. Amanda alimwangalia mume wake kwa muda kidogo, kisha kazima lile jiko, alafu akaenda kwa mume wake chumbani ili kumtimizia haki yake ya ndoa. Alipomaliza alirudi pale kwa ajili ya kupika, na alipika haraka haraka, kisha akajiandaa na kumwaga mume wake kuwa anaondoka. Ila kabla hajatoka, mume wake akamwambia kwamba ampatie mkono kwanza. Kisha Amanda akampatia mume wake mkono, ambapo mume wake aliubusu na kumruhusu kuondoka. Ile ilikuwa ni ishara njema sana kwa Amanda kuwa mume wake alikuwa akimpenda sana, ndio maana alikuwa amemuaga kwa staili ile. Amanda anatabasamu, kisha mume wake akamwambia, tafadhali naomba uwahi kurudi mke wangu, yaani fika tu na ugeuze hapo hapo, umesikia? Sawa mume wangu, hakuna tatizo, alizungumza Amanda, kisha akatoka na kuondoka zake. Mchana wa siku hiyo Baraka alienda nyumbani kwa kina Diana akachukua nguo zake. Ila alipofika pale alishangaa kumwona jinsi Diana hakuwa kama ilivyokuwa kawaida yake. Diana mpenzi, mbona upo hivyo?
Aliuliza pale Baraka baada ya kumuona Diana akiwa katika, yani hayupo katika mudi nzuri. Hakuna tatizo. Kama hakuna tatizo basi nimefuata nguo zangu. Diana anatoka pale na kumchukulia mfuko na kumwekea zile nguo. Kisha akamwekea ile tishu yenye kondomu akamkabidhi na kumuaga. Kwa kweli Baraka kumuelewa kabisa kuwa kwa nini Diana yupo vile. Ila alichukua nguo zake na kuondoka zake. Alipotoka tu Baraka, Amanda naye alikuwa ameingia pale nyumbani kwao na kumkuta mdogo wake akiwa nje na alikuwa na mawazo sana. Alimsalimia kisha akamuuliza, "Wewe mbona uko hivyo?" Amanda alimuuliza pale mdogo wake. "Dada, mapenzi yananiumiza mimi, yani sielewi kabisa. Sijui na makosa gani mimi. Sijui na makosa gani Diana mimi." Pole mdogo wangu. Ila nini tatizo? Baraka dada ameniletea nguo zake nimfulie. Yaani huwezi amini dada yangu, nimekuta kondom kwenye nguo za Baraka, tena kondom ambayo imetumika. Diana alinama kwa machozi akiwa anamtoka baada ya kuzungumza vile. Dada yake akamsogelea na kumwambia, "Diana mdogo wangu, hebu acha kujipa msongo wa mawazo kiasi hiko. Baraka athamini umuhimu wako sasa, ila kuna kipindi atakumbuka thamani yako. Usichanganywe na huyo Baraka, yaani asikuumize kichwa kabisa. Maisha yenyewe mafupi haya, uanze kumwaza mtu, si utajiweka kuwa chizi sasa. Hebu achana naye." Sawa, nimekuelewa dada, alizungumza pa Diana, japokuwa alikuwa ni kiunyonge sana. Simu yangu iko wapi? Maana najua niliacha hapa nyumbani. Simu yako iko pale kabatini, chumbani kwa mama. Basi Amanda alimwacha pale mdogo wake pale nje na kuingia ndani kuchukua simu yake kwa mama yake. Diana alishangaa kumwona Baraka akija pale kwa haraka. Akamwangalia kwa kustaajabu. Ila Baraka alipofika pale alimnasa kibao cha nguvu Diana, kiasi kwamba Diana aliweza kujishika shavu lake kwa sababu kile kibao kilikuwa kimemwingia vibaya mno. Kabla hajauliza tatizo lilikuwa ni nini, alishangaa kinaswa kibao kingine tena. Kwa bahati nzuri Amanda naye alitoka pale ndani na kumkuta Baraka kimnasa pale vibao mdogo wake, ilibidi aweze kuingilia ugomvi ule. Wewe Baraka, nini hivyo kumnasa vibao mdogo wangu? Wewe Baraka, sina kuuliza. Dada, wewe hujui tu. Yaani Diana anakutana na wanaume zake huko, alafu ananiwekea kondomu kwenye nguo zangu. Hivi Diana, kweli unanifanyia hivyo? Alizungumza vile Baraka. Na kiukweli Amanda alianza kucheka huku akisikitika, kisha akasema, hivi nyinyi wanaume mkoje? Utumie mwenyewe, uweke mwenyewe, mdogo wangu akufulie na kukuwekea. Nimeiona, alafu bila aibu unakuja kumnasa vibao. Kwa nini mnatufanyia hivi lakini? Sababu sisi ni wanawake. Mnajua hatuwezi kuwapiga kama nyinyi mnavyotupiga au? Baraka, sio vizuri. Basi baada ya kuzungumza vile Amanda, Baraka aliondoka pale bila hata kuaga. Amanda alimwangalia pale mdogo wake na kumwambia, aya Diana, huyu ndio mwanaume wa kuishi naye kweli? Mbona yule aliyeandika ndoa mashaka kwangu alikosea? Maana ilibidi akuandikie wewe. Huyu sio mwanaume wa kuishi naye mdogo wangu. Amka Diana, amka. Hebu amsha akili zako hizo. Sawa, mimi naondoka zangu, maana ujinga huu siwezi kuangalia. Umesikia? Baada ya kuzungumza vile, Amanda aliondoka zake na kumwacha Diana akirudi ndani na kujifungia, maana alijihisi kulia kwa wakati huo. Amanda basi alipanda daladala ya mwanzo na alikuwa ametulia tu huku akisikilizia mziki mpaka aliposhuka katika daladala ile. Kisha akapanda daladala ya pili na kujikuta akilala kama siku iliyopita ile alivyokuwa amelala katika gari lile. Leo kuna mwanamke tena alimshtua kwa kumshika shingoni. Amanda alihisi mikono ya baridi sana imemgusa shingoni mwake. Aliposhtuka na kumwangalia, alimuona yule mwanamke. Yule mwanamke wa kulia muda wote, yule mwanamke ambaye mimi nimempa jina la Kigagura yule. Mwanamke wa kutisha yule. Mwanamke ambaye mpaka sasa hivi hatujajua ni nani. Mwanamke ambaye alikuwa ameandika Ndoa ya Mashaka. Ndiye alikuwa amemgusa binti Amanda. Na mpenzi msikilizaji, huo ni mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi Ndoa ya Mashaka. Huyo mwanamke amemgusa tena Amanda. Yani Amanda toka nyumbani kwao anapanda gari la kwanza akiwa vizuri kabisa, lakini gari la pili kila akipanda anakuwa katika hali ya kupata usingizi, na mtu anayemgusa ni mtu wa ajabu, yani mwenye, naweza kusema kwamba mwenye ubaridi kupita freezer. Basi nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii? Tukutane katika sehemu ya 6 ya simulizi Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nimekuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Unaweza kunitafuta kwenye nambari hizo za simu na kwenye WhatsApp tuna chat, na vile vile unaweza ukacall. Basi niseme asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati pindi tu tutakapokuwa tukituma simulizi. Sasa wewe hapo ni muda wako wa kuachia komenti yako. Ni wapi ambapo unasikiliza Simulizi Arena? Hii sehemu ya 5 umesikiliza kutokea nchi gani? Kama ni Tanzania basi andika Tanzania na ni wapi ambapo unasikiliza kutokea nchini Tanzania. Ila kama wewe ni mtu kutokea nje ya nchi basi unaweza ukaandika ni nchi gani ambapo unasikiliza simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka katika sehemu ya 5. Basi tukutane tena katika sehemu ya 6 ya simulizi hii. Mimi niseme sina la ziada zaidi ya kusema bye bye mpaka kwenye kipande cha 6. Ni simulizi moja nzuri sana. Bye bye.